Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, lakini bado tunaendelea katika kutengeneza ufahamu uliokuwa bora kwa wale ambao waliopotosha ufahamu katika kitabu kitukufu hiki cha Barzanji. Na tunaposema wamepoteza ufahamu katika kitabu cha Barzanji, wakatafsiri tofauti na namna ambavyo walivyokusudia Barzanji, wakatafsiri tofauti na namna ambavyo walivyokusudia watu wa Maulidi, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo walivyotoa hukumu ambazo hazikuenda sambamba na kilichokusudiwa ndani ya kitabu hiki, ili tuweze kuweka wazi watu wafahamu uhalisia na mambo namna yalivyo. Ndugu zangu, kumekuwa na taratibu za Kiyahudi zimechomekwa chomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Kwa maana kuna baadhi ya watu anatengeneza mawazo yake ye mwenyewe, alafu anayapatiki mawazo yake yeye mwenyewe, alafu anawarushia watu fulani yale mawazo yake, anafanya hayo ndiyo mawazo yao, alafu anaanza kuparamisha mishipa ya shingo kuhukumu jambo ambalo amelitengeneza mwenyewe, akawavisha watu fulani, alafu sasa anaanza kuparamisha mishipa ya shingo ili kutoa hukumu katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira kama haya, tuna kazi ya msingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kurekebisha ufahamu ili watu waweze kuelewa kwa ufasaha wa hali ya juu. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Leo tutakwenda kutazama hii beti inayosema watabasharat wuhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha albahriya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika kutoa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu mmoja katika miongoni mwa hawa watu wa genge la komenti wanaotukana tukana hovyo, wanaokejeli kejeli hovyo, ambao wanaosema sema mambo ambayo ukiwatazama kwa ufasaha wa hali ya juu ni mambo ambayo yamekosa mwelekeo, yamekosa maarifa, yamekosa ilmu, lakini yamekosa taaluma katika hali ya aina moja au nyingine. Mzee Sazo, nanielewa vizuri? Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba tunataka kanuni za kisheria. Hivi siku zote hizi jamani, tunapofanya masomo haya hawasikii kanuni za kisheria? Si vichekesho hivi? Kama inafikia wakati bado watu hawajui kanuni za kisheria ni nini, wakati mabalagha yenu balagha, mmeka balagha tu balagha. Sasa balagha ndio mpango mzima bwana. Sikiliza watu wa sheria wanasema nini. Nachukua kitabu hiki. Hii kitabu kinaitwa Alwajiz fi Usuli Alfiqhi. Alwajiz fi Usuli Alfiqhi, kitabu cha sheria hiki, masala ya usulu alfiqhi. Lakini kadhalika kimeandikwa na Dr. Abdul Karim Zeidan. Naanza katika kurasa namba 9, mwanzoni tu kurasa namba 9. Sikiliza haya maneno, ndipo utapata kujua kwa nini sisi tunajaribu kuwafahamisha watu waweze kufahamu ufahamu ulio bora, na haswa waachane na ufahamu unaopotoshwa na baadhi ya watu kwa malengo ya Kiyahudi, ili kuwafanya watu, yani kuwafanya watu washirikina kwa makusudi tu katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza wataalamu wa sheria wanasemaje. Bwana mkubwa huyu Abdul Karim Zeidan katika kitabu chake Alwajiz fi Usuli Alfiqhi, msikilize anasemaje. Bwana mkubwa huyu anasema istinbatul ahkami shar'iyya, yani kutambua au kufananisha na kushabihisha Kwa maana hukumu za kisheria min masadiriha almu'tabara shar'a, kutoka katika zile masadiri zake, kwa maana katika shina la hiyo sheria yenyewe ni katika mambo ambayo yanazingatiwa kisheria. Maana yake ukitaka kutoa hukumu, lazima hukumu yenyewe iwe imekwenda katika zile masadiri zake. Ndio vitu ambavyo mwanzo huwa vinazingatiwa kisheria. Misingi ya hukumu unayoitoa wewe imetokana na nini katika hali ya aina moja au nyingine. Watu wa sheria hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema la yakunu an hawa, na mtu asitoe hukumu kwa matamanio yake yeye mwenyewe. Yani mtu anatamani tu kusema katika maulidi kuna kufru, kuna shirki, kuna uongo, basi akafanya vitu vya namna hiyo. Wataalamu wa sheria wanasema mtu asitoe hukumu kwa matamanio ya nafsi yake yeye mwenyewe katika hali ya aina moja. Wa kaifa mattafaqa, na bwana mkubwa huyu anasema mtu asijaribu kutafsiri sheria eti kwa namna ambavyo yeye na watu wake walivyokubaliana. Kakaa na kakundi kake wakakubaliana kwamba hatukubali hiki kitabu, lazima tukitie dosari. Basi wakae na kakundi kake katika mazingira kama haya, eti hivi ndivyo tulivyokubaliana. Kwa mujibu wa wataalamu wa sheria wanasema haitakiwi kutoa hukumu katika mazingira kama hayo. Sikiliza sasa, anaelekeza bwana mkubwa Alwajiz fi usuli alfiqhi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bwana mkubwa huyu anasema bal, isipokuwa la budda, hapana budi, min masalik muayyana yaslukuha almujtahid, lazima kuwe na njia maalum, njia ambazo atakazozipita njia hizo yule ambaye anayefanya juhudi katika istimbati ahkami sharia, katika kufahamu hukumu za kisheria, lazima kuwe na nini? Na njia. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wataalamu wa sheria hawajatuambia lazima kuwe na maneno maneno kala fulani kala wanasema lazima kuwe na nini? Na njia, njia ambazo zitakazofanya mtu hukumu yake iwe sawa sawa katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika wa qawaid yastarshidu biha, sio kuwe na njia tu, lazima awe na kanuni ambazo kanuni hizo zitamuongoza huyu mtu. Unanielewa vizuri? Lazima uwe na kanuni ambazo zitakazomuongoza katika kujua istimbati ahkami sharia, katika kujua hukumu za kisheria. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndio maana sisi tunasema ukija ukakurupuka na jambo, tunakwambia umepita kanuni gani, ili tuone njia uliopita, umepita katika njia sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina kadha. Sio kawaidi tu. Hizi kawaidi ni nini? Ndio tutakuja kuziona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa dawabitu yastalzimu bimuqtadaha, na lazima kuwe na dawabit. Tukisema dawabit, maana yake ni zile kanuni zinazodhibiti maana halisi ya unachotaka kukitolea hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lazima uwe na dawabit. Dawabit ni zile kanuni ambazo zinazodhibiti ili kupatikana maana halisi ya unachotaka kukitolea nini hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. So useme seme tu katika mazingira kama haya. Ndio maana sisi kuna kanuni tu tunainukuu mara nyingi, tunasema al-ibratu bilmaqsudi wal ma'na la billafdhi wal mabna. Hii ni kanuni ya wataalamu wa sheria hawa. Anasema siku zote hukumu ili uitoe hukumu, lazima hukumu iende sambamba na makusudio ya msemaji au mwandishi au mfanyaji wa jambo. Je, kafanya kwa malengo gani? Kasema kwa malengo gani? Alichoandika amekusudia nini? Hukumu inatoka katika makusudio, sio katika maneno. Tunakwenda sawa? Yaani huwezi tu ukasoma neno tabasharatil wuhushu almashariq wal magharib wa dawabuha albahriya, alafu una tafsiri tafsiri vya kwako. Wakapeana bishara wanyama wa mashariki na wanyama wa magharibi na wanyama wote wa baharini, wakapeana nini? Bishara, alafu unaanza kutoa mishipa ya shingo. Swala haliendi hivyo ndugu zanguni. Kwa mujibu ya wataalamu wa sheria wanasema ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, Lazima kuwe na dhawabit ambazo zitazokupelekea wewe kujua maana halisi ya makusudio ya mtu. Na kanuni inasema siku zote ibra, hukumu huwa inakuja kwa makusudio na maana. Kwa hali ya namna hiyo lazima umuulize mwenye kitabu chake, bana, hapa wewe umekusudia nini? Ndio akwambie bana, hapa mimi nimeweka neno moja lakini limemeza chini yake maneno mengi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hawa ni wataalamu wa sheria. Alwajizu fi usuli alfiqhi, Dr. Abdul Karim Zaidani, huyu bwana mkubwa huyu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa bihadha yakunu ijtihaduhu maqbulan, na kwa hali ya namna hii kama mtu atakuwa anajua zile qawaidul istirshad, anajua al-istinbatul ahkam, akawa mtu anajua zile dhawabit, yani kwa maana kanuni zinazozunguka katika kudhibiti maana halisi ya maneno na sentesi, akawa anajua katika hali ya namna hiyo, jitihada zake zitakuwa zinafanyaje? Zinakubalika kwa wakati huo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kinyume chake sasa, ikiwa mtu hajui zile kawaidi ambazo zinaweza kudhibiti maana halisi ya maneno, alafu anataka kuhukumu hukumu kwa mujibu wa watu wa sheria, yani mtu huyo atakuwa hukumu zake au zile hukumu zake anazozitoa ni hukumu za ugoko na hatutakiwi kuzichukua kwa sababu huyo ni mwalimu, usinibaini katika mazingira ya hali ya namna hiyo. Sijui mnanielewa? Watu wa sheria hawa. Sasa aje mtu aseme mnataka kanuni za kisheria, hawa kina nani? Kwa hiyo kuna mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Kama hilo halitoshi sasa anasema wa usulihi ila al-ahkam as-sahihati mumkina maisura. Hizi ndo kanuni ambazo zinampelekea mtu afikie katika hukumu iliyo sahihi, tena inayowezekana kutekelezeka na nyepesi katika hali ya aina moja au nyingine. Bwana mkubwa Alwajiz fi usuli alfiqhi, kurasa za mwanzo kabisa namba 9 hapo utapata habari hizi. Sasa sikiliza zile dhawabit ambazo alizosema ni nini. Ukija sasa kwa bwana mkubwa huyu Alkafi fil Balagha, somo linawauma hili tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ukija kwa bwana mkubwa Alkafi fil Balagha, bwana mkubwa huyu yeye anasema katika hali ifuatayo. Nenda katika ukurasa namba 4, mapema mapema kabisa, yani karibu karibu kabisa. Anasema ya kwamba wa ulumu lughati al-arabiyya, na ilmu za lugha ya Kiarabu, sio ilmu ya, ilmu za, maana yake ni ilmu nyingi hizo za lugha ya Kiarabu. Nahwan, ikiwemo nini? Nahau. Wa sarfan, na ikiwepo nini? Sarfa. Wa balaghatan, na ikiwepo nini? Balagha. Ulumun khadimatun lilulumi shar'iyya, hizo ni ilmu ambazo zinazoitumikia ilmu ya sheria. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini akasema bwana mkubwa, muhimmatun ghayat al-ahmiya lifahmi al-Qur'ani al-Karimi was-sunna. Lakini kadhalika na ina umuhimu mkubwa sana ilmu hii ya nahau, sarfa na balagha, tena wa hali ya juu katika kufahamu Qur'ani, kwa maana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hata maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kumbe, ili ufahamu vizuri maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume, lazima uwe na nahau, uwe na sarfa, uwe na balagha katika hali za aina moja au nyingine. Sikiliza sasa bwana mkubwa huyu anasema nini? Anasema waljahlu bil arabia, lakini ikatokea mtu amechanganyikiwa, hajui maneno ya lugha ya Kiarabu katika sentensi yalipokaa yamekaa kwa maana gani. Hii inasababisha nini? Wanasema yuaddi ila alwuqui fi kathiri min allibsi walghumud. Bwana mkubwa huyu anasema tukio hilo, kama mtu hajui fasaha lugha ya Kiarabu, neno linapohama linahama kwa maana gani? Je, katika sentensi limekaa katika mfumo wa hali ya aina gani? Hii inapelekea ila alwuqui fi kathiri min allibsi, mtu kujikuta anaingia katika kuchanganya changanya Mambo katika hali ya aina kadha, walghumudhi, na hata vile vile kutoa hukumu zisizofahamika katika mazingira ya hali ya namna moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kule katika Alwajiz fi usuli alfiqh tunaona lazima mtu awe na qawaidu yastarshidu biha, awe na kanuni ambazo zitazomuongoza kufikia katika sala zima la nini la kisharia. Huku katika Alkafi fil Balagha bwana mkubwa anasema ilmu ya nahau, sarfa na balagha ni ilmu zenye umuhimu mkubwa, kwa sababu ni ilmu zinazotumikia ilmu ya sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo anapatikana mtu anasema hiyo balagha haina mpango wowote. Subhanallah, subhanallah, mnaelewa maana yake? Hajui kitu, na ndio anatumia njia hiyo kuwaharibia watu katika mazingira kama haya. Balagha ukikosa kuijua, basi hukumu zako ni hukumu za ugoko na haziendi sambamba na taratibu za dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu, sasa niingie katika darsa letu la siku ya leo. Inshallah tunakwenda kumtazama bwana mkubwa Jaafarul Albarazanji, na leo nitakwenda kutazama katika mlango ule ule, mlango wa tatu, lakini nitatazama beti moja tu leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mimi nitakuwa nazigusa zile beti ambazo zinazowachanganya baadhi ya watu waliojitia tabia za Kiyahudi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Katika mlango huu tumeona kuna beti inayosema watabasharati wuhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha albahariya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Huyo ndo Jaafaru al-Barzanji ujue. Sikilizeni tafsiri ya watu ambao wasiofahamu balagha, watu ambao wasiofahamu sarfa, watu ambao wasiofahamu vema nahau na aghradu zake katika hali ya aina moja au nyingine. Sikilizeni tafsiri yao. Wao wanatafsiri maneno haya, wanasema watabasharati uhushu lmashariqi walmagharibi, na wakapeana bishara, kwa maana taarifa wanyama wa mashariki na wa magharibi, wadawabuha albahriya, na wanyama wa baharini. Hiyo ndo tafsiri yao wanavyotafsiri. Baada ya kumaliza kutafsiri hapo, wanaanza kuvimbisha mishipa ya shingo. Unaona huyu mtu alivyokuwa mwongo, anasema wanyama walipeana taarifa, yani mbuzi alikwenda kwa ng'ombe, ng'ombe akaenda kwa mbuzi, mbuzi akaenda kwa nani nani. We nani kakwambia tafsiri ya namna hiyo? Wataalamu wa sheria tumefahamu hapa, wanasema lazima uwe na kawaidu yastarshidu biha almujtahid, uwe mtu na kanuni ambayo itakayomuongoza huyo anayetaka kwenda kujitahidi. Wa dawabit, na lazima uwe na dawabit. Dawabit ni kanuni ambazo kwa kanuni hizo utafahamu kwa ufasaha makusudio ya mwandishi au msemaji katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa wewe ukitafsiri kwa namna hiyo, maana yake wewe hujajua malengo ya hizi sentensi. Kwa kuwa hujajua malengo ya hizi sentensi, kuwa mkweli na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio maana ya watu wa maulidi katika mazingira kama, sio maana yao kabisa kabisa kabisa. Kwa hali ifuatayo, na kwenda sasa shule sasa hapa nawapeleka shule saalifu kwa ujiti, semeni inshallah.
Inshallah.
Ndugu zangu, ukitazama hii sentensi imeanza na neno tabasharati. Tabasharati, sawa. Wataalamu hapa, hili neno mimi nitalipita leo kisarfa, alafu masala ya balagha, bayani, badii, sawa, nitamwachia al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, kwa sababu hapa ina njia 8 na kila njia ni tamu kuliko nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna mtu anataka kuning'inizwa hapa, basi mimi napita njia moja tu tena nadokoa dokoa, hata sendi ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukitazama neno tabasharat, watu wataalamu ya sarfa wa sarfa wanasema ni wazni wa tafaala, wazni wa tafaala, tabashara, tafaala. Tunakwenda sawa. Wa min ashhari maanihi, lakini katika maana zake zinazotambulika sana, hii ina maana zaidi ya 41, lakini miongoni mwa maani zake ambazo zinazotambulika sana ni almusharaka, ni maana ya ushirika.
Tunakwenda sawa? Qala Sibawaihi, amesema bwana mkubwa bingwa huyu katika fani ya nahau na fani ya sarfa, bwana mkubwa Sibawaihi amesema nini? Sikiliza vizuri hapa. Bwana mkubwa huyu anasema ina maani nyingi sana. Miongoni mwa maani anasema almaana alawalu, maana ya kwanza kitendo kinapokuja ala wazni tafaala, maana ya kwanza inakuja inakuwa almusharaka, ni kwa ajili ya ushirika baina alithnaini fasaida, baina ya watu wawili au baina ya vitu viwili na kuendelea katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni maana ya ngapi? Ya kwanza. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wewe ukikosa hizi ala usikurupukie maneno ya Jaafar al-Barzanji. Balagha imejazana humu ndani humu, sarfa imejazana humu ndani katika kitabu hiki, lakini kadhalika mafani ya kila namna yamejazana humu. Ukikurupuka tu umepoteza dira katika mazingira ya hali ya aina moja au nyingine. Lakini almaana thani, Sibawaihi anasema maana ya pili ya binau tafaala, maana ya pili ni nini? Idharu ghairu lhaqiqa, ni kudhihirisha. Idharu ghairi lhaqiqa ni kudhihirisha jambo lakini kinyume na uhakika wake. Ukisema tamarada mathalan, wameuguzana, uhakika ni nini? Nani kamuuguza mwenzake? Haijulikani alomuuguza mwenzake ni nani, lakini tamarada, wameuguzana. Maanake huyu anamuuguza na yule anamuuguza yule, yani hivyo tamarada. Sasa hii inaitwa nini? Bina inapokuja katika hali ya namna hii, kwa mujibu wa bwana mkubwa Sibawaihi, mtaalamu katika ilmu ya sarfa, anasema idharu ghairi alhaqiqa, ni kudhihirisha lakini hamna uhakika wa mtendaji katika hilo, alikuwa nani katika mazingira kama haya. Binaa hii ikija katika mazingira kama haya, tunaenda sawa sawa hapo mzee Sazo? Haya ndo maalumati na hizi ndo njia, hizi ndo kawaidu yastarshidu biha, ndio kanuni ambazo mtu atapata muongozo kwa kanuni hizo kuelekea katika sawab, katika usahihi wa mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini almaana thalith, maana ya tatu inakuja almutawaa, kwa ajili ya mutawaa. Mutawaa maana yake ni nini? Maana yake ni ile mutawaa, kukubali jambo katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni maana ya ngapi? Ya tatu. Naenda haraka haraka hivyo kwa sababu kuna mahala ninapalenga. Lakini kadhalika almaana rabi', maana ya nne ni nini? Lidilalati ala atadarruji ay huduthi alfi'li shay'an fa shay'a, ni maana ya dilalatu ala tadarruji, kwa maana ni dalili ya tadarruj. Ukisikia tadarruj maana yake nini? Maana yake ni kufanyika kitendo kidogo kidogo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Mfano mtu akisema tamatara almataru, maana yake imenyesha mvua kidogo kidogo, matone baada ya matone, katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Wewe mzee Katozo unanielewa eh? Ndo mambo haya sasa. Lakini kadhalika bwana mkubwa Sibawaihi anasema almaana alkhamis, maana ya tano at-takrar. At-takrar maana yake ili jengeo huwa linaweza likaja kwa maana ya kujirejea rejea. Tunakwenda sawa? Kwa mfano unaweza ukasema tamayala alghusnu, sawa? Tamayala alghusnu, kwa maana matawi yameyumbiana. Maana sio yameumba mara moja tu, maana yake atakrar, yamejirejea rejea tukio la kufanyaje, la kuyumbayumba katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Ndo lazima upite kwenye njia ili uwe mwana wa ilmu. Kama njia huna, unasema sema tu maneno ya watu, kala fulani kala fulani kala fulani, wewe huna ilmu yoyote, na watu watakuning'iniza vile vile, juu wendi wala chini ukanyagi katika mazingira kama haya. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Almaana sadis, maana ya sita, bwana mkubwa Sibawaihi anasema atadhahur, kwa maana inakuja jengeo hili kwa maana ya tadhahur. Tadhahur maana yake ni nini? Maanahu, maana yake ya tadhahur alid'au bilinsafi bilfi'li ma'a ittifaihi anhu. Maana yake ni inakuja jengeo hili kwa ajili ya madai ya kutaka insafu katika matendo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Jengeo hili linakuja kwa kutaka insaf. Al-insaf maana yake uadilifu katika matendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kuyashikilia vizuri yale matendo ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa basi, ikiwa hivi ndivyo ambavyo alivyosema bwana mkubwa Sibawaihi katika masala mazima ya sarfa, je, sasa itabasharati uhushul mashariqi wal magharibi wa dawabuha albahriya, hii ina ni bina, jengeo hili limemaanisha nini katika hizi maani sita, na bado kuna maani 40 na ngapi na moja. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hapa bwana mkubwa tabashara, hii fi'il kwa maana binai jengeo hili bwana mkubwa Jafarul Barzanji alichokusudia ni nini? Ni binau tadhahuri. Tunaposema tadhahuri maana yake maanahu al-id'a'u bil insafi bil fi'li, maana yake ni jengeo lenye kuonyesha madai ya kutaka usawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Nafikiri sasa wataiyaha udhunun waiya, wenye sikio lenye kusikia na akili inayofanya kazi tayari washaanza, washazinduka, na mpaka sasa wanasema kitabu hiki fresh, hakina shida, hakina tabu ya hali ya aina yoyote. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Nini maana ya kuwa ili binau? Maana yake nini? Al-id'a'u bil insafi bil fi'li, maana yake watatabasharat aslul kalima bashara, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alfu lilid'ai bilinsafi bilfi'li, sawa, ma'a ittifaihi anhu baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara bashara. Thumma zida fi awali attau litahqiqi lidai bilinsafi bilfi'li wa ma'a ittifaihi anhu fasara tabashara. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Faudghimat fi lbait fasara watabasharat wuhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha lbahriya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa kuwa hili jengeo ni kwa ajili ya alidau bilinsafi bilfi'li, maana yake ni nini? Sikiliza sasa tafsiri sahihi ya watu wa Maulid na tafsiri sahihi aliyokusudia bwana mkubwa Jafarul Barzanji, mtaalamu mwenye mifani ya kila namna aliyojaza katika kitabu hiki. Sikiliza maani halisi, nasema maana yake watabasharati wuhushul mashariqi, na walifurahi sana au watafurahi sana wanyama almashariqu min mashariqil ardi, kutoka katika sehemu zote za mashariki ya ardhi watafurahi sana wanyama. Wal magharibi o min magharibil ardi, na kutoka katika magharibi ya ardhi watafurahi sana wanyama. Wadawabu halbahria, na hata samaki walio baharini watafurahi sana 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 kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndiyo maana kwa nini tunasema watafurahi? Kwa sababu ili jengeo ni liidai linsaf. Ikiwa ni idau linsaf, maana yake ni nini? Maana yake kabisa biidhnillah, kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammadin, maana yake haki za wanyama zitapatikana na wao watafurahia maisha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini arifqu bil hayawan, kwa maana kuwafanyia upole, huruma kwa wanyama kutapatikana, kwa sababu yote haya anakuja kufundisha Bwana Mtume
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana bwana mkubwa akaandika tabashara, akaweka binauli alidai bilinsafi bilfi'li, ya kwamba ni jengeo ambalo linalodai kupatikana kwa usawa na uhalisia na ihsani na wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mwanadamu inatakiwa afanywe wema, basi na wanyama nao inatakiwa wafanywe nini?
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ndo maana halisi. Wamefurahi wanyama kwa sababu jengeo ni la insaf, kwa maana huyu anayekuja kuzaliwa ni yule ambaye anakuja kutengeneza usawa na kutengeneza ihsani, kwa maana wema kwa wanadamu, wafanye wema wanyama katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa kuna uongo hapa. Muongo si huyu anayetafsiri tabashara tilwuhushu, wakapeana bishara wanyama almashariq wal magharibi, wa mashariki na magharibi, mbuzi akaenda kwa punda, punda akaenda kwa jogoo, jogoo akaenda kwa nani? Huyu ndo muongo, kwa sababu sio malengo, kwa sababu hajui hata hii binai ya tabashara ni binai gani, ndio maana akatafsiri tafsiri vya ovyo ovyo kwa kiwango hicho. Da, wallahi mimi nawahurumia sana wataalamu wa neno kwa neno, wanapotea katika mambo mengi sana katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza, kwa nini nasema watabashara? Hii ni alfu lidai linsaf, kwa maana ni alifu ambayo inaonyesha baina yake hapa panahitajika insafu, kwa maana wanyama nao wawe katika hali ambayo ilikuwa bora, ni kwa sababu ifuatayo. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Akhrajahu al-Imamu Muslimun. Hadithi hii ameitoa Imam nani? Sasa aje mtu ampinge Imam Muslim aseme Imam Muslim hajui kitu, yeye ndo anajua kwa kutaja taja qala ibn fulani qala ibn fulani. Huyu ni al-Imamu Muslim. Sikiliza Imam Muslim anasema nini fi sahihihi, katika sahihi yake, kwa maana sahihu Muslim, nenda huko utaipata hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana mkubwa huyu anasema an Shaddad ibn Aus, kutoka kwa Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu qal, amesema. Hii hadithi ni ndefu kidogo, ila mimi nitachukua hapa mahala kwa lengo la kuwaonyesheni makusudio ni nini. Tunasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in ila akhiri al-hadith, o kama qala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kataba al-ihsana, amefaradhisha wema, ala kulli shay'in, katika kila kitu. Kwa maana tuwe ni watu ambao tunafanya wema katika kila jambo, wema kwa kila kiumbe, wema katika kila kitu. Hadithi hii inaendelea inasema mpaka masala ya kuchinja. Ukitaka kumchinja mnyama basi inatakiwa ufanye wema. Wema maana yake nini? Mpe chakula ale ashibe, lakini kadhalika unoe kisu unapochinja, basi uhakikishe umechinja mara moja tu pap, usiwe unafanya kichi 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 nini. Zote hizi zinazingatiwa katika kumfanyia ihsani huyu nani? Mnyama. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ai, maana yake tunaposema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, maana yake nini? Farada wa amara, Mwenyezi Mungu amefaradhisha tendo la kufanyiana wema na ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tendo la kufanyiana nini?
Wema.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa ihsani ni nini? Wanavyuoni wakasema wal ihsanu diddul isaati fi kulli shay'in, na hisani maana yake ni kinyume na uovu katika kufanya katika kila jambo. Tunakwenda sawa? Ihsani ni wema, ndio maana yake. Wa hadha shamilun, na wakasema wanavyuoni, na hii hadithi imeenea katika sala la wema, limeenea amun lil insani wal hayawan hayyan wa maitan, ya kwamba imewaenea wema wanaotakiwa kufanyiwa ni watu gani? Ni wanadamu pamoja na wanyama wakiwa hai au wamekufa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Umeona sasa, wakati Jafaru al-Barzanji anaweka binau lilidai bilinsafi bilfi'li, na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin inaonyesha ya kwamba wema unaokusudiwa shamilun amu lilinsan walhayawani hayyan au maitan. Anasema ya kwamba hii hadithi inaonyesha imekusanya wanadamu pamoja na wanyama wakiwa hai au wamekufa, wafanyiwe wema. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wataalamu na wanavyuoni wanasema wa fi hadhihi aljumla, na katika sentensi hii inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ameandika wema, amefaradhisha wema wafanyiwe kila kiumbe. Ukitazama hii sentensi, isharatun ila anna rasulallahi, ina ishara ya kwamba mtume wa Allah ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akiwa ni rehma kwa viumbe wote. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa iliposema watabasharatu wuhushul mashariqi, na wamefurahi wanyama wa mashariki, wa magharibi wal magharibi, na wanyama wa magharibi, wa dawabuha albahriya, na hata wanyama wa baharini, kwa maana samaki na ndugu zao walio baharini katika hali ya aina moja au nyingine. Maana yake ni nini hii? Sasa maana yake ni kwamba anazaliwa Mtume Muhammad ambaye atakayekuja kufundisha haki na rifqu bil hayawan, haki za wanyama na kuwafanyia upole wanyama na kuwahurumia katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo maana halisi wamefurahi, sawa, na sio kwamba wamepeana bishara. Kupeana bishara hapana, hiyo ni maana yako wewe ambayo haijakusudiwa na watu wa sheria. Wanasema alibratu bilmaqsudi wal maana, ili utoe hukum basi hukum lazima iendane sambamba na makusudio ya mwandishi na maana aliyokusudia yeye mwandishi, sio maana unayokusudia wewe alafu ndio unaanza kuiparamishia mishipa ya shingo maana yako wewe, sio maana ya mwandishi wala maana ya msemaji. Hapo utakuwa wewe ni mwalimu sinibaini, na hukumu zako zitakuwa ni hukumu za ugoko na unapata madhambi kwa hukumu za namna hiyo. Maanake unawapandikizia watu katika mazingira kama hayo. Sasa maana yake nini? Lazima upate madhambi tu katika hali za namna. Na nyinyi watu wa comment kuweni makini sana. Sisi tunakwambieni, akija mtu atabasharatu ushu wakapeana bishara wanyama, unamwambia kabisa watu wa maulidi wamekataa, wanasema hiyo sio tafsiri yao. Tunakwenda sawa? Unajenga jengo katika msingi uliofanyaje? Uliokufa. Fama bunia ala alkharabi, kanuni ya kisheria hiyo, kilichojengewa katika kilichokufa fahuwa kharabu, nacho kimefanyaje? Kimekufa vile vile. Yaani ukijenga msingi katika kisichokuwepo, haya jengo linakuwa vipi? Linakuwepo hapo? Halipo na lenyewe. Ndio mambo yameishia hapo. Alafu unasema oh, si hizo balagha zetu, balagha za kwetu za kina Uthaymeen jamani. Alafu balagha ndio inampelekea mtu ajue maana halisi ya kile ambacho kilichokusudiwa. Kanuni ya kisheria nyingine inakupa mzee Sazo, inasema almusilu ila alwajibi fahuwa wajib. Yani chochote kile ambacho kinachoweza kumfikisha mtu katika kuufikia wajibu, basi nacho kinakuwa ni wajibu, hata kama hakijatajwa na sheria kama chenyewe ni wajibu. Sawa. Ikiwa kama lugha ya Kiarabu uwe na balagha nzuri, ndio utajua maana ya maneno mazuri, yani katika utaratibu mzuri ambao utakayokupelekea kufika katika hukumu za kisheria. Basi jua kuisoma balagha nayo inakuwa nini? Ni wajibu vile vile, kwa sababu ndio kinachokufanya wewe kufikia katika ule wajibu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Mimi nafikiri sasa watu wenye akili timamu wameshaelewa, itabakia tu wale mabaramaki tu ambao walishajiweka gizani, kwa maana hata useme lolote mimi sikubali, sitaki kufata, hao ndio watakaobakia. Lakini kwa mtu ambaye kweli yupo kwenye haki kweli, anahitaji kweli akae afate utaratibu sahihi wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Jambo la kwanza ilikuwa ni watu kwanza wajiulize katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza ilikuwa mtu ajiulize hivi, hama bwana, katika 90% ya hiki kitabu chao wanakatana na hizi tafsiri, manake wao ndio watu wenye jambo lao. Umeona vizuri hapo? Kwa mazingira kama haya, maana yake nyinyi sasa mnaolazimisha ufahamu wenu katika ufahamu wa kitabu chetu. Haiko hivyo. Hivi mambo yanakuwa sawa kweli? Jambo la kwanza ilikuwa inatakiwa warudi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waulizeni wenye jambo lao. Wewe sio mwenye jambo la kimaulid, waulize, si tupo? Tufate. Jamani, mimi nimeona kuna sentence hapa, hii sijaielewa hapa, inakusudiwa nini? Watu wanaanza kupopotolea hapa, kuna kadha, kuna kadha. Khalas, habari imekwisha. Mizozo inaondoka, watu wanasonga mbele, mambo yanakwenda. Ndio mambo yalivyo. Lakini ukitaka kuwapandikizia watu fikra zako wewe, Uyahudi huo. Wallahi nakwambieni Uyahudi, si ndio Mayahudi jinsi walivyo? Soma katika Alwajhu Alhaqiqi Lilyahudi, soma kitabu hicho, kimeandikwa na Dr. Abdul Aziz Shanawi, alafu utaona zile taratibu za Kiyahudi, alafu wapime hawa watu namna jinsi walivyo. Uyahudi kwisha kazi, kwisha kazi. Sasa hii ni hatari. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie kila lilokuwa la kheri. Na ninawakumbusha jamani, hatujazungumzia kwamba maulidi ni bid'a au sio bid'a, na wala hatujazungumzia maulidi imefanywa na mtume gani wala haikufanywa na mtume gani. Ukifika wakati wa kuzungumzia hayo, nyinyi wazee wa comment zisizokuwa na kichwa wala miguu ndio mtacomment sasa katika mazingira kama haya, kwa hali ifuatayo. Kwanza, mzee Sazo hapa nakuzindueni. Kuna watu wanapojadili maulidi wanajadili katika njia tatu. Kuna mtu akisema maulidi, yeye anaanza kujadili jina. Jina tu linampa tabu. Yaani maana yake ile kukisikia bid'a haifai, haram, nani kamekaa kwenye nini? Kwenye jina tu. Kanuni ya kisheria inasema la mushahata fil istilahi, hakuna malumbano katika mustalaha, neno watu hawalumbani kwa hilo. Shangaa wao wanajifanya sisi tunajua sana sheria, alafu wao wanaanza kulumbana katika nini? Kwa sababu ukimuuliza jina akikaa hapa lazima atakwambia ni bid'a. Na kweli jina la maulidi ni bid'a, wala haina shida. Na hapo sasa ndipo panapokuwa tabu. Lakini wakati wao ukimwambia hizi tauhidi tatu zimetoka wapi? Hizo mbwembwe mbwembwe nyingi sana hazikuwepo wakati wa Mtume, hazikuwepo wakati wa masahaba, hazikuwepo wakati wa tabi wala tabi'i tabi'in. Zimekuja kuzukazuka katika huko mbele kwa hao mashekhe wao. Hiyo sawa, sio bid'a. Sasa unashangaa hao watu wana tatizo gani? Ikiwa kwao vizuri, hilo hilo tukio likifanywa na watu ambao sio wa kwao bid'a. Sasa inakuwaje haya mambo? Ona kazi jinsi ilivyo eh? Haya, kuna mtu wa pili, yeye maulidi anajua ni matendo yale yanayofanyika pale katika kile kikazi. Huyu hawezi kupata tabu, kwa sababu ukimwambia maulid ni masdarul mimi, ni neno linameza mambo mengi yanayofanyika chini yake. Hivi kweli mtu anakuambia kwamba ni bid'a kama kwa matendo, kwa matendo haiwezi kuwa bid'a hata siku hii, kwa sababu matendo ni watu wamekaa. Swala la kukaa katika mkusanyiko lipo kisheria, sheria inalitambua. Swala la kusimama mtu akapeana mauidha, sheria ipo inalikubali. Swala la kumswalia Bwana Mtume Muhammad, sheria ipo inalikubali. Kupeana nasaha ya maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, maneno mawili matatu, kusikiliza Qur'an, ma tayassara min al-Qur'an, sheria ipo na inayakubali. Unasemaje ni bid'a hapo? Kwa hiyo utamkuta mtu anayeparamisha mishipa shingo kakaa kwenye jina tu, bid'a bid'a bid'a. Zamani hapa kulikuwa kunafanyika kitu kinaitwa miski ya roho, kinafanywa na hao hao. Miski ya nini? Watu wakaulizwa, hii miski ya roho mmetoa wapi? Au unajua miski ya roho ni jina tu, sisi tunakusudia pale ni yale mawaidha tunayopeana na nini. Sisi tunasema jambo zuri, lakini ingekuwa sasa sisi tunapokuambia ni kwamba maulid ni yale ambayo tunayafanya, kwa nini hamtaki kukubali? Unaona kama ni vichekesho eh? Akitaka yeye sawa, tukio hilo hilo akilitaka yeye sawa, tukio hilo hilo ukilitaka yeye haramu. Basi hao jamaa wana mambo ya ajabu. Haya, mtu wa tatu anajua maulid ni kitabu. Ona akili za hawa watu sasa. Kuna anayejua maulid ni jina, anahukumu jina, yani mishipa ya shingo yote ukisikia siku zote inatoka katika nini? Katika jina tu. Mwingine sasa hapa kwenye matendo hawaji, kwa sababu ukimpeleka hapa katika matendo anakimbia, kwa sababu anajua hawezi kuharamisha, ataharamisha Qur'ani yetu. Watu wamekusanyika wanasoma Qur'ani, anaharamishaje? Watu wamekusanyika wanamswalia Bwana Mtume, anaharamishaje? Kwa hiyo kuna watu watatu wao wanajua maulidi ni nini? Ni kitabu. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anaparamisha mishipa ya shingo kwa sababu ya nini? Kitabu. Lakini ni kweli maulidi ni kitabu? Hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awatoe watu katika fikra za Kiyahudi hizi ambazo ni fikra mbaya sana, ndizo ambazo zimepandikizwa kwa lengo la kufarikisha Waislamu, kuwafanya Waislamu wawe makundi makundi, wagombane wenyewe kwa wenyewe, watukanane, maana kila mmoja ajione yeye ndio yupo katika Uislamu sahihi, mwingine hayupo katika Uislamu uliokuwa sawa sawa. Si vichekesho hivi? Na maneno ya Kiyahudi, maneno walimuuliza Mungu, kisoma katika Alwajhul Haqiqi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Mwishoni niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Ndugu zangu, mimi nimepita tu katika neno moja, tabashara.
Sheikh Sabasib al-Kubra atakuja kupita uhushu al-mashariqi wal magharibi wa dawabuha al-bahriya, kibalagha, kisarfa, kiusulu al-fiqhi. Atapita hapa katika maswala mustalah al-hadith, atapita katika hali ya hatari sana. Nyote mtachanganyikiwa katika mazingira kama haya inshallah biidhnillahi alkarim. Nimeacha pending majambo hayo kwa sababu najua wapi atakwenda kutumika biidhnillahi alkarim. Inshallah tutaendelea katika zile sehemu ambazo zimekuwa zikiendelea kuwapa tabu watu, tuziweke sawa ili msichanganyikiwe na wala isifikie wakati mtu akapandikiza ufahamu wake wa ovyo ovyo dhidi ya katika ufahamu ulio sahihi wa kitabu cha Maulid al-Barzanji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.